Labda utamjua kwenye sijida kwamba yeye ni Muislamu, lakini huwezi kumjua ndani ya moyo wake kuna nini. Tunazikana, hatuwezi kujua nani na nini. Tunasahau kabisa itikadi zetu nyingi. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona hapa na markazi hii iliyokuwepo ya JITIMAI, msimamo wake na msingi wake uko hivyo. Imani yangu mimi ni hiyo, tangu zile zilizoanza zile za nyuma tumetoa misaada mingi tu sisi pale ilipoanza Mwanakwerekwe mpaka kenda zake kokote, nilikuwa na sisi tumo. Na sisi tumo, na ndio maana mimi nimesema leo nije hapa kwa nionyeshe kwamba mimi binafsi kwa niaba yangu niko pamoja na nyinyi, lakini kama ni chama nacho vile vile kinauma kwa pamoja na nyinyi. Na ndio maana nikaja na wazee wa chama, kwa sababu wazee siku zote wao ndio wanatuongoza na busara ya dini. Tutafanya sehemu hii iwe kama ni sehemu ya kuendeleza maendeleo ambayo pia ni sehemu ya ibada, Na kijiji hichi kiwe ni kijiji cha ibada, kwa sababu ndio rehema ya Mwenyezi Mungu inapokuja. Hata Mheshimiwa Rais anapoapishwa, basi tunaita madhehebu ya dini ili aje kumpa baraka, kwa sababu tunaamini Subhanahu wa Ta'ala anaona wote. Anaona wote, na haitozidi dini na mitume walioletwa yote hiyo na vitabu vyao, lakini mtoaji ni huyu mmoja. Sisi tu tunafarakana. Kwa hivyo hilo natoa kama ni wito kwa chama kwamba sisi hatutaifanya sehemu hii kama ni sehemu ya siasa, lakini tutaifanya sehemu hii kama ni sehemu ya ibada na ni kituo cha watu ambao wanahudumikia huduma za wananchi wote. Nimeona sehemu ya madrasa, nimeona sehemu ya hospitali, nimeona sehemu ya hosteli, kuna sehemu ya kuswali. Yaani karibu sehemu zote na hichi kijiji, maana kitakuwa kina maana kubwa sana kwa nchi yetu. Mmezungumza kuhusu madhehebu, ni kweli yako madhehebu mengine wanafanya haya, lakini kama walivyosema hakuna kukawia, kila kitu kimeandikwa na wakati wake. Hata kama sisi wakati tumevuta nyuma, lakini madam tushafika hapa ndio tayari hivi ndege isharuka. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafika pazuri.